Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenielekeza nije nishirikiane na nyie kwa mambo mazuri ambayo yamefanywa na viongozi wetu watangulizi na waliopo, niyaendeleze na yale yenye changamoto tuyarekebishe yaende vizuri. Kwa hali hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba mimi nikuahidi kwamba tutafanya mambo yote makubwa na mazuri ambayo ulianza na ulipokomea, tutayaendeleza. Tutaendeleza vizuri sana. Mimi kidogo ni mtu wa kukimbia kweli kweli. Mimi pale ofisini nilikuwa sikai ofisini. Hata siku ya kuapisha niliwaambia mimi ni mtu wa field. Na ndio maana nilimuomba mama yangu mkurugenzi, wale wataalamu waje wa present hapa. Wa present, ninajua tuliletewa bilioni 7, bilioni 6 Kisarawe. Nataka kila mkuu wa idara aje na anieleze, bwana, mimi kwenye idara yangu ilitoka shilingi kadhaa kadhaa. Hilo sio la mkurugenzi, ni lako wewe mkuu wa idara. Mkurugenzi yeye ni waziri wa fedha kwenye halmashauri, kazi yake ni kuachia mzigo, mzigo, mzigo unaenda. Na ametoa hela kweli kweli huyu mama, tumuombee aishi kwa amani na afya nzee. Na leo hata alivyokuja ofisini nikamwambia mkurugenzi, mbona unakuwa binti? Akaniambia, nani mkuu, maneno yako yanafariji, naona sasa hivi hata kawanja na paka. Nikasema paka mpaka lifshari. Kwa hiyo mimi naomba niwaambie ndugu zangu, nimekuja tufanye kazi, na kusema kazi, tufanye kazi kweli. Wetu na wengine wanasema yule mlemavu ataweza kazi. We, mimi napiga kazi. Mimi ni multi-purpose. Yaani kila kazi mimi napiga. Na Mheshimiwa Nyangasa, mimi hii rani mwaka 2020 wale mlioona, mimi ndo nilikuwa ninaandika ahadi zote alizokuwa anazitamka rais. Kwa hiyo humu naijua zote alipopita rais, nilikuwa naandika mimi na mtu mmoja, sitaki nimtaje, wawili. Kwa hiyo tulivyomaliza ndani ya wiki moja tulikuwa tumezimaliza hizi. Kwa hiyo nazijua. Lakini kwenye chama nilikuwa nafanya kazi kama afisa mieka mwandamizi wa msemaji wa chama na kwa niaba ya mwenyekiti. Tulikuwa tunasemea ilani. Nimezunguka nchi mara 17. Umeelewa? Kwa hiyo ukinipeleka kwenye mradi, mkurugenzi, hakuna mtu ananidanganya hapa mradi. Na nilienda pale Ikulu nikapewa hiyo dhamana. Kuna mzee mmoja alikuwa anafanya kazi ofisi ya makamu wa rais miaka 18, yeye ni mtu wa miradi. Kwa hiyo akanifundisha kazi. Kwa hiyo nikifika kwenye mradi mimi ni zaidi ya x-ray. Nikiangalia tu. Yaani unasikia kuna mjanja, mimi mjanjaruaji.
Ni kweli iwe.
Ila kitu kimoja, nina udhaifu mmoja, mimi sio mtu wa mnongo. Ukisema ukweli uko salama. Na mimi sina rekodi ya kushindwa jambo. Huo ndo udhaifu. Mungu alininyima urefu na mwili, lakini ninaitwa kiongozi king'ang'anizi. Kwa hiyo mimi nimekuja Kisarawe tufanye kazi, na ndio maana wakuu wa idara mimi nimeomba mje tukae tupige tupitishane vizuri kwenye ile miradi yenu, alafu tu move. Haya huku mimi hayanihusu, tunayasahau. Nataka tu move pamoja, ukweli na uaminifu na uadilifu. Mimi nimekuja hapa, alikuwa anasema mwenyekiti wa chama anasema nipande, mimi naomba nisipande, mpande nyie kwanza, ili ukienda sehemu uje seme nilikuwa na magoti bana, mimi siku hizi mkurugenzi wapi, mimi niwe DC. Yaani mimi ninawaambia, mimi nilishapanda. Unajua kwenye nchi ukishafanya kazi kwenye ofisi ya rais ndo sehemu kubwa kuliko zote nchini, na pale ukishapiga mambo yako vizuri, sasa wanasema bwana, hebu maelekezo yako tusaidie sehemu, unaitwa kazi maalum, nenda hapo, nenda hapo. Kwa hiyo mimi kama huku juu nimeshaenda, nimekaa hapo, nimekula utukufu miaka 5. Kwa hiyo unazunguka na yule mfalme, unazunguka naye, na ni mama mmoja yule mama nilikuwa naomba hata watumishi wa Kisarawe, tenga siku moja, mweke status iwe Ijumaa, Jumapili, mwambie Mheshimiwa Rais na kuombea siku njema leo Jumapili. Utakuwa umetenda jambo la msingi sana. Mama halali anafanya kazi, Anafanya kazi balaa, yaani anaweza kwa siku akawa na vikao 15 vya kimkakati, anasikiliza. Unamwambia mheshimiwa, anasema hapana, ndo kazi tuliyoomba, hatujaja kulala hapa. Na mimi nilionaga msafara unapita pap pap, nasema wanakula bata we. Ukiona mtu anataka urais mwangalie, muone macho mawili mawili. Ni kazi moja ngumu kubwa, na yule mama amejifunga kidete, anaipiga kwa moyo mmoja na amekuwa imara sana. Tumpigie makofi Samia Suluhu Hassan. Kuishi kwa upendo, ndugu zangu, upendo na ushirikiano. Msemee mwenzio mazuri, akikosea mfate, mwambie dasi, mbona hapa utaratibu uko hivi, kwa nini imekuwa hivi? Sio unaona dasi amekosea unatoka nje, ah, yule amejiingia mkenge, subiri na kwenye kile kikao ataondoka. Akiondoka huwezi kuwa dasi, huwezi huwezi. Na mimi nawaambia kabisa, ukimwombea mwenzio mazuri utabarikiwa kabisa. Mimi nakwambia, mimi mtu yoyote niliyefanya naye kazi akikwambia Magoti ni mkorofi, huyo ni mla rushwa. Mimi na mla rushwa ni adui. Akikwambia Magoti ni mtu mbaya, aliniomba tupige dili nikakataa. Na mimi sili dili, sipigi rushwa, sili rushwa kabisa, sijai kula rushwa, sili rushwa kabisa. Hilo nalisema mpaka nakufa. Nilisema ni heri nife maskini nikiwa na heshima kuliko kuaibika. Na imani hiyo inajenga imani. Sasa kama wewe unateuliwa na rais na wewe unaitoa rushwa, mimi nimeteuliwa na rais, nalipwa na rais. Sasa unanipa hela gani? Na hela zote za rais. Sio kwamba na hela, mimi ni maskini sina chochote, lakini unatosheka na kile kidogo ulichopewa, unakuwa na heshima. Leo ningekuwa napiga dili pale nisingesimama mbele yenu. Na mimi sikujua kama mkuu wa wilaya ni mtu mkubwa. We! Mkuu wa wilaya ni mtu mkubwa sana sana, kwa sababu rais anakupa sehemu ya mamlaka yake. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kisarawe, moja, ushirikiano. Ushirikiano, upendano na mshikamano ndio itafanya kazi kwa kazi. Akikosea mtu mwambie jambo la mwenzio libebe kama lako, simama nalo, msaidie, usifurahie matatizo ya mwenzio, chukua kama sehemu yako. Sisi viongozi kwa nature yetu na kikatiba ilivyo, nyie ni familia yetu, umeelewa? Tunapofanya kazi lazima tuiheshimu ilani, tuende kama pamoja. Hata kama mwenyekiti ana mambo yake, wewe yale yake, wewe heshimu cheo chake. Hata kama mimi DC unasema kale ni kafupi, wewe usiniheshimu kama Magoti, heshimu DC, tufanye kazi cheo kile kwa niaba ya rais. Tukienda hivyo tukijua mikaa tutaenda vizuri, lakini na mwenyekiti naye atakuheshimu kwa nafasi yako, kwa sababu mkubwa lazima mheshimu mdogo, mdogo mheshimu mkubwa, alafu tunaenda pamoja kwa upendo na ushirikiano.